Naitwa Dr. Kazimiri Subi, ni mganga mfawizi wa hospitali ya Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro. Ni kweli tumepokea madaktari bingwa 6 na muuguzi bingwa mmoja, ambao hawa ni madaktari bingwa wa Mama Samia. Tumepokea daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji, general surgery. Tumepokea daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, gynecologist. Tumepokea daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, pediatrician. Tumepokea pia daktari bingwa wa magonjwa ya ndani ambaye tunawaita ni physician. Tuna daktari pia bingwa wa usingizi. Usingizi maana yake anahusika na utoaji wa usingizi wakati wa upasuaji, ni daktari bingwa. Pia tumepokea daktari bingwa wa magonjwa ya kinywa na meno, na kama nilivyosema muuguzi ambaye naye ni bingwa katika fani ya uuguzi kwa huduma ya watoto pamoja na akina mama. Kwa hiyo ndio ugeni ambao tuko nao hapa, na wote wako kwenye sehemu zao za kufanyia kazi. Tangu jana wanafanya kazi ya kuona wateja wetu, tunawaandikisha, tunawasikiliza kwa awali, halafu baadaye tunatambua wao wanahitaji kwenda kwa daktari bingwa yupi kwa huduma iliyotukuka zaidi.
Lengo letu kubwa kama Mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyoiagiza Wizara ya Afya kushirikiana na sisi watumishi kuleta mabingwa na mabingwa wabobezi Tanzania nzima kwenye hospitali za wilaya ili kuweza kutoa huduma za kibingwa. Ifahamike kwanza kwamba Watanzania wengi ambao kwenye ngazi za chini ni mara chache sana kupata hizi huduma za kibingwa. Kwa hiyo kitendo cha mama kusema kwamba sisi tuje huku, lengo lake wale ambao hawana uwezo kufika hospitali kubwa, basi hizi huduma waweze kuzipata kirahisi. Tumefika tangu jana, jana tumeanzia wodini, tumeweza kuwaona wagonjwa wanne ambao tumewapa huduma za kibingwa ikiwemo watoto wawili na wamama ambao wamejifungua wanne, na tunashukuru kwamba wawili wameruhusiwa, wengine bado wanaendelea na matibabu. Na leo vile vile halikadhalika tumepita pia maodini, tumeona kuna mgonjwa mmoja mama wa kawaida, lakini tumeona wamama ambao wamejifungua, na vile vile kuna daktari mwenzangu mtaalamu wa watoto anaenda kumuona mtoto ambaye kidogo alipata changamoto ili aweze kumpa huduma. Tunaendelea na huduma za kliniki hapa nje, ambao kama nilivyosema mgawanyiko wetu ule, basi wananchi wataendelea kupata huduma kulingana na shida zao.